Hi guys, this is Nima 8K ndani ya iycsigntv na tuna mtangazaji wetu maarufu hapa Idaho. Ningependa ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake, nizani mnamfahamu, ila tungependa tena tusikie jina lake.
Mimi naitwa SADI POWER Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. So hayo ni majina yangu, unaweza ukaniita SADI POWER Melody. Yeah.
Yeah, tuna maswali kidogo kwenye jamii tunajiuliza sana. Tungependa kujua kwenye wewe mtangazaji wetu mkuu hapa Idaho ambaye umeamua kutumikia Idaho kwenye TV ya iycsigntv. Nimesikia tetezi kwamba kipindi ulipiga picha ukatembea, kipindi ulivuma we na Nazda na Tonkyu, mbona wao wamezima, wewe ndio umeinuka? Hizo tetezi wewe kipande wako unaelezeaje kwanza jamii?
Okay, mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Inategemea na maswali yako, ila mimi acha nikujibu tu.
Ndio.
Mimi kawaida mtu ukifanya kazi na mimi ukinisaliti lazima uzime.
Michezo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo unasema walikusaliti ama kuna chembe chembe hapo chini ambalo sisi hatujui kama jamii, ambalo ungependa sisi tufahamu?
Ndio, kuna usaliti lazima. Mimi si kama Diamond, ushaonaga Wasafi mtu akidumbukia mla akitoka sana lazima.
Never ever, ndio.
Yeah. Mimi ni Diamond.
Mchezo. Diamond aliyekimbia nchi yake akarudi bila kutegemea, ndo huyu hapa Idaho kwenye iycsigntv.
Ndio.
Okay, so na kuna tetezi pia ambazo tumesikia sisi kama jamii na ambazo nimeona kwenye yako TikTok, wanasema kwamba wewe unajikita kwenye kitu gani sasa kwenye utangazaji, kuimba, kuchekesha, kushauria watu, yani hapo mimi kipande wangu ningependa kufahamu unajikita kwenye upande gani sana na upande gani unaona wewe unaweza sana.
Mimi naweza upande zote kwa sababu siamini kama kuna pande ambayo inaweza ikanishinda.
Ndio.
Kwenye mademu nipo, kwenye media nipo.
Michezo. Unasikia? Kweni makini jamani.
Kila sehemu, kwa sababu ukiangalia hata katika kufanya kazi kwa Diamond, Diamond hana kazi moja. Kwa hiyo mimi kwa najiita Diamond. Kwa hiyo mimi kazi zangu hazieleweki. Mimi nafanya kazi aina nyingi.
So huyu ni Diamond wa hapa Idaho TV kwenye iycsigntv ambaye alikimbia nchi yake bila kutegemea, akarudi bila kutegemea.
Yeah.
So kuna swali lingine ambalo tungependa kufahamu wewe kama kioo chetu cha jamii, tungependa kufahamu kwamba tungependa kwanza, mimi kipande wangu tupe freestyle ya kuimba kidogo, sababu tunasikia unaimbaga sana. Sasa tungependa utuimbie ka verse kidogo tu ka nyimbo yoyote ile ambayo ungependa kwenye jamii wakusikia.
Mimi
Ndio.
kuimba naweza, lakini kwa sasa hivi sipo kwenye mood wa kuimba. Najua hapo wengi wanajua naimbaga.
Kwa nini? Ndio.
Na kuna mziki ambao nimeutoa sasa hivi.
Muziki gani huo?
Kuna mziki nimeutoa na kizani nilikuwa nimeuplay na niliupost pia kwenye mtandao wangu inahusiana na makiki haya ambayo yamepita pita hapa ya wakina Congo Queen na nani nini hivi, unaelewa?
Oh, michezo. Ndio. So hilo swala la Congo Queen, mimi kipande wangu yani naona sana yani unakuwa na kuna vitu unakuwa unasema kuhusu Congo Queen, hivyo vitu unaweza kutuelezeaje na mna mahusiano gani wewe na Congo Queen?
Yeah. Mimi yule namchukulia kama mdogo wangu Congo Queen.
Ndio.
Yeah, namchukulia kama mdogo wangu na yani kama dada yangu wa nyuma yangu mimi.
Okay.
So kwenye masuala ya mahusiano ukiangalia katika level, kwanza Congo Queen hata kwa mke wangu afikii.
Ndio. Michezo.
Unaelewa? So ni mtoto mdogo sana. Na juzi, na ili nimetaka niliongee juzi, mashabiki zake wananipigia simu wanasema sijui mimi namkosea nini, tuombane msamaha. Mimi nikampigia, mimi ndo nimpigia.
Ndio.
So aliniambia sijui kuna unaleta shobo nini na nini mambo mengi. Nikamwambia bwana, mashabiki zako ndo wananifuata, ananiambia mimi nifanye nini, tusameheane bwana.
Ndio.
Akaanza kujitapa, hata uende wapi mimi hawezi sijui nini na nini. Na rekodi zake zipo huko kwenye simu. Sijui wewe hata uzunguke wapi nini na nini. Nikamwambia mimi nimekufuata kwa sababu ya nani, ya watangazaji nani wale watazamaji wako wewe wanaokutazama, mashabiki zake ya.
Mashabiki wake yani. Ndio.
Ananipa lawama mimi. Sijui watu, yani hata uende wapi mimi hauniwezi, bado mtoto mtoto.
Sasa wewe kiupande wako unahisije? Je, au mashabiki kukufuata wewe, je, anawatuma ama ni kwa sababu mashabiki wanataka nyinyi muwe kitu kimoja kama kioo cha jamii?
Mimi nahisi anawatuma kwa sababu wanataka watengeneze kitu ambacho unajua, twende kwanza vizuri.
Ndio.
Yule mtoto wa kike pamoja na akili yake mbovu ana talent fulani ambayo ukiangalia hata mwenyewe unaonaga.
Ndio.
Ana mara nyingi sana amehimiza sana wanawake kwenye masuala hata ya ndoa. Lakini anasemaga anashauri ndoa, yeye mwenyewe ana ndoa.
Ndio.
Imagine.
Kwa hiyo hapo hakunaga maana.
Sasa kwa nini kwanza ushauri wenzako kitu fulani afu wewe mwenyewe yani hicho kitu huwezi? Kwa nini kwanza? Ni kujitia ujuaji ama ndo kuna wengine like the way you know it.
Huo ndo Huo ni ushamba.
Ushamba.
Huo ni ushamba.
Unasikia huko. Kitu kenye hauwezi usiende mwenzako afanye ama aache, jamani, huo ni ushamba. So tuko na mtu ambaye alikimbia nchi yake akarudi bila kutegemea. Ana maswali yalikuwa hayo, na pia ningependa kujua mengi kuhusu wewe kipande wako kwenye mahusiano. Yani mwanamke wa aina gani ndo wewe unapendaga zaidi? Au mwanamke wa aina gani unaweza kumsema kwa maneno matatu tu akajua mwenyewe pale?
Mimi kwanza napendaga wanawake wafupi fulani hivi wenye kati kwa kati hivi, unaelewa?
Ndio.
Alafu wanawake hao ni weupe sana kidogo. Yaani kwa leo anaweka kipini hapa, kwa kesho tena anatoa kipini, anaweka sijui maana ni mazaga mazaga fulani hapa, unaelewa?
Michezo.
Hawa wanawake wangu wafupi wafupi fulani hivi, najua anajulikana, yani ndo anapendaga zaidi sana.
Ndio.
Yeah.
Shem, nikizani unatusikia hapa na nikizani hivyo vigezo unavyo, tunasubiri tukuone sasa tu. Tuhakikishe tunakuona kwenye picha, tunapenda tuhakikishe live live bila chenga. So na pia ningependa utuambie yani uambie wale mabinti ambao wanataka kuja yani kusogelea kuleta leta yani shobo na wewe waambie maneno mawili tu.
Wanaoleta shobo Diamond anapigaga na anaenda.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi ninaamini nitapiga na ninaenda, lakini mwanamke wangu ni mmoja tu anajulikana. Yeah.
So gisi utakuja ndo gisi.
Hivyo yani. Ila mimi nataka nikuulize swali kidogo, mtangazaji wangu.
Ndio.
Wewe unanikubali mimi?
Nakukubali sana.
Kiupande gani?
Kipando ya kuimasisha jamii na kwenye mahusiano pia uko vizuri.
Kwenye mahusiano. Kwa hiyo unanipenda mimi.
Hapana, sio kama nakupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua mahusiano yako wewe na shemeji yangu pale. So gisi naonaga mambo si mabaya, so that's why mimi nakukubali kipande hicho.
Mambo sio mabaya. Wewe unamjua mke wangu?
Na namjua mke wako na pia nakubali kwa imasisha jamii. Kiswahili kigumu jamani.
Na vipi wewe na mke wangu kipindi unaona mimi namposti, wewe ulikuwa na feel kitu gani?
So
Unaona tunaendana?
mimi munaendana kwa sababu unafiki.
Na unamwambia nini wewe kama mwanamke mwenzake?
Mimi ningemwambia tu akazi kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wanafatafata DM sana na hilo swala tunaliona, tunalijua sisi kama jamii. Ningependa tu umukuze mume wako na pia suna kizani unaingia nyumbani, kwa hiyo na hakupende Diamond ambaye alikimbia nchi yake akarudi bila kutegemea.
Na nipende Diamond. Yeah. Pamoja nilikimbia lakini nimejipanga vizuri.
Amejipanga vizuri jamani. Kwa hiyo wifi inabidi uwe makini na kaka yetu hapa.
Okay, niseme tu mimi naitwa SADI POWER Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Niseme I love you mke wangu, nakupenda sana popote ulipo. Ciao.
Yeah. Ciao.